Maswali yamekuwa ni je, msanii huyu mpya wa Rayvanny atakuwa ni nani? Kama ambavyo unafahamu, Rayvanny alikuwa nje ya nchi na alikuwa ni South Africa, alienda kwa ajili ya kushoot baadhi ya project zake, lakini pia alituambia kwamba amekamilisha video mbili za msanii wake. Huyo msanii ni nani? Mpaka sasa hivi Rayvanny hajatuweka wazi kuhusiana na mchongo huu hapo, lakini nataka kukupa mchongo kwamba tayari Rayvanny ameshadondoka Tanzania. So tuendelee kusubiri na endelee kutufuatilia SamMisago TV. Nitahakikisha kwamba kila habari ambayo itakuwa inamhusu Rayvanny na kile ambacho atakitangaza basi siku za hivi karibuni kuhusiana na msanii wake na issue nzima za record label yake nitakusogezea hapa kupitia SamMisago TV. Bado hajaweka wazi kuhusiana na msanii gani, lakini pia hajataka kuzungumza kuhusiana na huyu msanii ni wa kike au wa kiume. So tuendelee kusubiri kuona kile ambacho kitatokea kutoka kwenye record label ya Next Level Music. Maswali yamekuwa ni mengi sana kwa Rayvanny siku za hivi karibuni kutokana na namna ambavyo amekuwa akionyesha maisha yake akiwa Afrika ya Kusini. Aliposti kuhusiana na Lamborghini na ikawa ni moja kati ya story kubwa ambazo zilikuwa zikizungumzwa mtandaoni kumuhusu Rayvanny, na watu wakawa na hoji, hii Lamborghini ni ya Rayvanny je? Au kama sio ya Rayvanny ni ya nani? Kwa nini ilikuwa pale na ilikuwaje Rayvanny gari ile pale kuandikwa pia jina lake na vitu vingine kama hivyo. So maswali yamebaki kwa mashabiki, lakini Rayvanny ameendelea kuongeza maswali mengine kwa mashabiki zaidi mara baada ya kushare picha hii hapa akiwa na Range Rover, na hii ni muda mchache tu mara baada ya kutua kipande cha plus 255 akitokea South Africa. So watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba hii gari ni ya kwake tena au hayo ni maswali ya mashabiki na baadhi ya watu wa karibu wa Rayvanny ambao wamekuwa wakijiuliza, na picha ni hiyo hapo kama ambavyo inaonekana. Lakini Romy Jones ndiye ambaye alianzisha huu mjadala kuwa mkubwa, kwani aliweza kucomment gari ako nyingine. So hii ni comment ambayo ilimfikia Rayvanny moja kwa moja na yeye hakuwa nyuma kuweza kuijibu hii comment. Aliandika, we kaka wa Bongo Movie, achana na mimi. So Rayvanny amechoka maneno maneno ya Romy Jones na amebidi tu kuweza kumjibu kama ambavyo ameweza kumjibu. Bado maswali yamebaki kwa mashabiki kwamba je, Rayvanny atakuwa na umiliki wowote wa haya magari ambayo anatuonyesha huko mtandaoni sasa hivi? Na majibu nitakuwekea hapa hapa kupitia SamMisago. Lakini hili ni gari lingine la kifahari aina ya Range Rover ambayo Rayvanny ameamua kutuonyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Endelea kutufuatilia na niambie una wish kuona ngoma gani ikitangulia au video wimbo gani ikitangulia kutoka kwenye album ya Sound from Africa kutoka kwa Rayvanny, kwa sababu ametuambia video ni nyingi ziko tayari. So endelea kutufuatilia SamMisago TV, na pale tu atakapotangaza chochote kuhusiana na Next Level Music na lolote kuhusiana na albamu yake, basi nitakusogezea hapa ili uweze kuhabarika. Endelea kutufuatilia na asante kwa DSTV. Maoni yako ni muhimu, niandikie hapo kwenye uwanja wa comment.
Yeah. Yeah. Boy. Mr. Deshak. Take off the mask, bro. Oh, yeah? Yeah. Yeah. Boy. Mr. Deshak. Take off the mask, bro. Oh, yeah? Yeah. Yeah. Boy. Mr. Deshak. Take off the mask, bro. Oh, yeah? Yeah. Yeah. Boy. Mr. Deshak. Take off the